Kwa akili yangu nilionayo iliyopevuka, ninajua kuna pasta alafu kuna pasti. Pasta ni yule ambaye ameitwa na Mungu alafu anachunga kwa niaba ya Mungu. Alafu pasti ni yule ambaye kashajiita mwenyewe yani. Ukimuuliza baba yako wa kiroho ni nani, mama yako wa kiroho ni nani, anasema Bwana alinitokea. Mungu hawezi kukulea hivyo. Mungu lazima akupitishe mikononi mwa watu ili ukue, uukulie wokovu, ndipo wachunge wengine. Alafu pasti, yeye kanisa ni la kwake, alijenga yeye mwenyewe. Yaani ukimzingua nakwambia, wasikiliza, kanisa hili ni la kwangu, nilijenga mimi mwenyewe, kanisa ni langu. Yaani bora hata angesema kanisa ni letu, au angesema basi kanisa ni la Kristo, au basi ni la Mungu. Anasema kanisa langu, yaani kanisa ni la kwake. Anasahau sisi ndo tuliweka hela zetu hapo kujenga hili jengo, unaona, na bado anaendelea kutuambia tujenge, tuendelee kutoa, tunaboresha, lakini kanisa anasema ni la kwake. Muda wa kukutimua azingatie hata sadaka yako. Mimi nakwambia kuna pastor alafu kuna past. Yeye anaishi kwenye historia. Nakwambia, unajua wewe ulivyotoka nyumbani, nani alisema hivi? Nani alikufungulia mlango? Sijui wewe unajua ulizaliwa mwaka fulani. Unajua wewe nguo ya ndani uliyovaa ni nguo fulani, rangi fulani. Ah, huyu ni past. Yaani anaishi maisha yaliyopita. Pastor anaishi current being alafu na future. Huyo ndo pastor. Tuko kwenye mazingira ya sasa hivi alafu tunaenda wapi? Huyo ni pastor. Alafu past anaishi maisha yaliyopita. Nakwambia yule aliyekuoa yule ndo alikuwa mbaya yule. Yule alokuzalisha ndo mbaya yule. Yule alokufanyia hivi ndo mbaya yule. Is your pastor or your past? Nauliza tu.